Nitoe pole kwa askari wetu na familia zao waliopata mshtuko baada ya nyumba zile za askari kupata moto, kuwaka moto na kuungua. Lakini tushukuru Mungu kwamba hakukuwa na madhara kwa upande wa uhai wa watu wetu. Lakini nipongeze sana ndugu kaimu mkuu wa mkoa,
Mwakilishi.
nipongeze sana na kufikisha salamu hizi kwa mkuu wa mkoa ambaye ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa mkoa kwa jitihada za haraka zilizofanyika za yeye mwenyewe pamoja na timu yake pamoja na kamanda wa mkoa pamoja na wadau wakiwakilishwa na Hans Poppe mwenyekiti wake hapa wa wadau, kwa kuchukua hatua za haraka za kurejesha makazi ya askari wetu. Na huu ni mfano mmoja mzuri sana na mikoa mingine, watu waone kwamba nchi huwa inajengwa na wananchi na wananchi walio wazalendo kama mlivyofanya kwa hapa mkoa wa Arusha. Niwashukuru pia na ninyi kama wadau waandishi kwa nafasi yenu na nyewe ya kuonesha umuhimu wa askari wetu kuwa na makazi, na makazi haya yatakapokamilika itakuwa ni mwanzo wa kuanzisha na makazi mengine ambayo yamepangiliwa kama hii ambayo imefanyika. Mwenyekiti pamoja na kamati yako pamoja na kamanda, niwapongeze pia kwamba kazi imefanyika kwa haraka sana. Mmesema mpaka sasa imechukua muda gani? Kama siku 15. Lakini kama mnavyoona kazi ya siku 15 hii hapa na imeshafika hatua hii, na naona sasa inafungwa mikanda ya juu. Na ndugu kaimu mkuu wa mkoa, fikisha salamu kwa mkuu wa mkoa, atafute siku tukae pia na wadau kwa niaba ya wizara na niaba ya serikali nishukuru mchango wao, lakini pia ili sisi kama wizara pamoja na wao tuone namna ya ukamilishwaji wa mwisho ili tuweze kukamilisha zoezi zima na hii kazi iweze kwenda vizuri. Niwahakikishie askari wetu kwamba swala la makazi ya askari wetu ni swala la kipaumbele cha serikali, na Mheshimiwa Rais ameshalionyesha kwa vitendo kama ambavyo katika maeneo tofauti tofauti ikiwemo hata mkoani Arusha mchango wa serikali katika makazi ya askari wa vikosi mbalimbali ambavyo umeshafanyika, vikiwemo hivi ambavyo viko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwa maana hiyo, tukishamaliza hili tutaendelea na mengine kwa utaratibu mwingine wa kutengeneza nyumba ambazo ni za kisasa. Nimeona hata pale pembeni, hapo pembeni ya majengo yale ni ya style za zamani yale ya chuma kitupu. Tukishamaliza hapa tutaenda na yenyewe kwenye utaratibu wa kutengeneza majengo ya kisasa, na ramani tunazo, wadau wameshatusaidia ili tuweze kuendelea, ili askari wetu wapate makazi bora, ili waweze kufanya kazi katika mazingira yaliyo bora. Kwa nawashukuru kamanda, nakushukuru kwa mara nyingine. Wahakikishie vijana wako kwamba Mheshimiwa Rais yuko nao na wizara iko pamoja nao, na kama ambavyo umeweza kuona litakapokuwa limekamilika tutaenda kwenye hatua nyingine ili tuweze kuhakikisha kwamba tunaenda hata mazingira bora kuliko hata yale yaliyokuwa yameungua, kama hivi sasa ambavyo unaona itakuwa bora kuliko ile iliyoungua.
Na labda Mheshimiwa Waziri, imekuwa ni ahadi ya mara kwa mara serikali kuboresha makazi ya askari. Sasa nini commitment ya serikali kuona kuwa askari kutokana na majukumu yao wanayoyafanya wanahitaji kuwa kwenye mazingira rafiki na kwa muda gani?
Ya imekuwa ahadi na imekuwa kazi inayoendelea. Si ahadi peke yake. Hivi tunavyoongea tuna mikoa zaidi ya 7 ambako majengo yako hatua za kukamilishwa. Ukienda Kagera kuna majengo yako hatua za kukamilishwa, ukienda Mwanza pana majengo yako hatua za kukamilishwa, ukienda Mara pana majengo yako hatua za kukamilishwa, ukienda Njombe pana majengo, ukienda Dar es Salaam pana majengo tena ya kisasa kuliko yale yaliyokuwepo.
Kwa maana hiyo, ukienda wapi Kunduchi pale pana nyumba zaidi ya 300, ukienda pale Kinondoni pale Mikocheni pana nyumba za kisasa. Kwa maana hiyo si tu ahadi kwa serikali, ni kwa sababu tuna vijana wengi na mahitaji ni mengi, ndio unaweza ukaona kama ahadi, lakini ni kazi inayoendelea. Kwa maana hiyo hata hapa hii tumeijenga kwa haraka kwa sababu askari wetu lazima wapate makazi, lakini zingine zitakazofuata tutawaza kujenga ziende juu kwa ajili ya kutumia vizuri nafasi. Kwa hiyo zingine tutakazowaza tutawaza kujenga magorofa ili kutumia vizuri nafasi. Hizi tumejenga haraka ili askari wetu wapate mahali pa kukaa, lakini ukiangalia bado kuna eneo ambalo tutajenga zingine zinazoenda juu ili askari wetu wapate nafasi. Na kama nilivyosema, hili ni moja ya jambo, nyumba za askari ni moja ya jambo ambalo Mheshimiwa Rais amelipa kipaumbele, na sisi kama wasaidizi wake ametupa hayo maelekezo. Ndio maana tunaendelea na ukamilishaji wa maeneo ambayo yanahitaji yakamilike, askari waingie, na baada ya hapo pia tunaendelea na hii miradi mipya ambayo itaenda kupunguza ama kulimaliza hasa tatizo hili la makazi ya askari.
Mheshimiwa Waziri, samahani, nilikuwa naomba.